When Zacharias was prophesying wakati wa kuzaliwa kwa John the Baptist, alisemaje? And his father Zachariah was filled with the Holy Ghost and prophesied, saying, "Blessed be the Lord God of Israel, for he has visited and redeemed his people and has raised up a horn of salvation." Umeona horn of salvation, eh? Horn of salvation for us in the house of servant David. And thou, child, shall be called the prophet of highest, for he shall go before the face of the Lord, prepare his ways. Huyo ni nani huyo? John the Baptist was to prepare the way for the Lord Jesus. Si ndio eh? Angalia 77 inavyosemaje? To give knowledge of salvation unto his people by remission of their sin. Kwa another word for salvation is your sins are remitted. Okay? Tutaangalia baadaye kuremit ni kufanyeje. Sawa? To give knowledge of what? Salvation unto his people by remission of their sins. So salvation equals to remission of sins. Sasa the word remission inatumia the same Greek word with forgiveness. Aphesis. A P H E S I S. Aphesis. Sasa ngoja nikupe tafsiri ya walipo, kwa sababu the early manuscripts za Biblia ziliandikwa New Testament ziliandikwa lugha gani? New Testament iliandikwa kwenye lugha gani initially? New Testament Greek. Old Testament Hebrew. Sawa eh? Okay. Wakati mwingine kuelewa maana ya neno inabidi uende kwenye original eh? Si ndio eh? Kwa sababu sasa hivi neno forgiveness inaweza ikatumika tofauti na ilivyomaanishwa wakati inaandikwa. Si ndio eh? Na nisema hivi, one of the basic question you ask kwenye Bible interpretation ni what did the author mean? Si ndio eh? Mwandishi alimaanisha nini? Sio ninachowaza mimi. Now, the word remission or forgiveness is the Greek word aphesis. A P H E S I E S I S. Aphesis. A P H E Aphe A P H E alafu S I S. Aphesis. Which means, ngoja nisome remission uone ilivyo strong in Greek. Maana yake ni hii. Cha kwanza, release from bondage or imprisonment. Naomba niulize, what is the bondage in the context of sin? Ni sin eh? Bondage. Sawa. So to be in sin itself is to be in the bondage. Sawa eh? So forgive or remit is actually release from the bondage of sin. Sawa. Release from the bondage or imprisonment. In this context it will be sin. The bondage. Sawa? Sawa? The forgiveness of sin. Aphesis, sin. Sawa? Maana ya pili ya remission au forgiveness ni pardon. Pardon mnafahamu? P A R P A R D O N. Pardon eh? Sawa? Unajua maana pardon eh? Eh? Ukimpardon maana sio pardon, sio tuzungumzii hiyo. Ni kusamehe. Ni kusamehe. Yes, pardon of sins. Kwenye bracket imeandikwa letting them go as if they have never been committed. Letting them go as if they had never been committed. Actually, ina maelezo mengine mbele yake, remission of the penalty. Wow. Kwa Mungu akideal na sin, actually he remove you from the bondage of it. Sawa eh? He pardon you as if you have never done anything wrong. Alafu it doesn't end there. He deal with the penalty of sin. Hiyo ndo maana inaitwa Evangelion. Nearly too good to be true. Sema aha, Mungu umezidi kwa namna hiyo. Imagine he released you from the bondage of sin. Number one. Number two, he pardon or he forgive you. He let them go as if you have never committed them. Hajasema you never committed, as if you have never committed them. It means he looks you as perfect yet you are not. Hiyo ni uwezo wake wa kutazama tofauti, si ndio? Hata kama unajiona mwenye dhambi, Kwa sababu umemwamini Yesu Kristo, he has let them go as if you have never committed any. Hajaishia pale. He also deal with the penalty of sin. Yesu hakuuza sura msalabani, ndugu zangu. Hiyo ni kazi nzito. Okay. Kwa hiyo tushakubaliana, thus Jesus has no co-savior. Kwa sababu tayari kwenye Acts 4 amesemaje? There is no neither any other, there is neither, mbona nisumbua Kiingereza? Semaje? Hakuna wokovu katika mwingine awaye yote. Neither is there salvation in any other. For there is none other name under heaven given among men where they must be saved. So if you want to be saved, you check on the name. Si ndio? The name of Jesus. Sawa? Sawa? Umeshaelewa hiyo? Okay. So it is, kumbuka kule, it is by faith. Hiyo zawadi yote niliyotaja pale, release from bondage or imprisonment, si ndio? Pardon or letting them go, sin, let them go as if you have never committed them. Alafu na nini tena? Na remission of the penalty of sin is a function of the Savior. How do you get that? By faith, trusting him. Angalia Waefeso 2, Ephesians 2 chapter 2, Ephesians chapter 2 verse 8 to 9. Let me just read something. Alafu umetaja juu ya confess hapa. Ngoja nikuonyeshe kitu hapa. Ephesians 2 8 to 9. Inasemaje? Umefika? For by grace are you saved through faith. Actually, neno grace ni neno la Greek charis, inaandikwa charis, which is actually ina maana rahisi kabisa ya the gift. Ina maana God gives salvation, si ndio? And many receive. How do we receive? By faith, by trusting him. For by grace are you saved through faith. Esemaje? Not of yourselves. Imekutoa hapo? It is the gift of God. Verse 9. Not of works, lest any man should boast. Sasa unasoma hii version ni version gani? Ni King James. Naomba usome kwenye hizi languages version. Kwa mfano, naomba unifungie, nani anifungulie version moja hapo rahisi ambayo ni ina contemporary language. Kwenye the same verses. Naomba msikize vizuri.
Amplified.
Amplified nasemaje? Check Amplified.
Kuanzia mstari wa 8.
8 na 9, mistari miwili.
The Bible says, for it is by grace, kwenye bracket wakasema God's unmerited favor,
God's unmerited favor.
that you're saved. You're saved ikawekwa kwenye bracket kwa maana kwamba delivered from judgment and made partakers of Christ's salvation.
Anaelezea hiyo saved. Yaani jamaa yuko vizuri sana. Ngoja, Msikize vizuri. Me? Judgment, msemaje?
Deliverance, sorry, delivered from judgment
Have you heard the word deliverance from judgment?
and made partakers of Christ's salvation
Partakers of Christ's salvation.
through your, through, hiyo through maana yake ni your faith.
Your faith.
And this maana yake salvation is not of yourselves.
You are not the one saving yourself.
Yes, maana yake ni kwamba of your own doing. It cannot come through your own striving, but it is the gift of God.
Amesema of your own doing.
Mstari wa 9.
9 inasemaje?
Not because of works, maana yake not the fulfillment of law's demand, lest any man should boast.
Kwa kama kuna issue ambayo mwanadamu hawezi kuboast hata punje ni salvation. Kwa sababu hana mchango. Umeelewa hiyo? Na naomba nisome contemporary version ya Kiswahili, inaita TKU, tafsiri ya kusoma Kiswahili. Nisome mstari wa ngapi hiyo? 9, 8 na 9. Anasemaje Kiswahili? Nina maana mmeokolewa kwa neema kwa sababu mliweka imani yenu kwake. Hamkujiokoa ninyi wenyewe, bali ni zawadi kutoka kwa Mungu. Msijisifu kwa kuwa hamkuokolewa kutokana na matendo yenu.
Umeelewa na hiyo? Is that hard to understand that? Kwa it's not man's work. Sawa? Sawa? Then faith in what? Makuma tulipotoka, eh? Now twende kwenye famous place ambayo tunatumia kufundisha salvation inavyopokewa, ambao kuna kukiri. Roman 10:9 and 10. Warumi 10 mstari wa 9 na 10. Warumi 10 mstari wa 9 na 10. Umefika? Are you there? Inasemaje? That if you shall confess with thy mouth the Lord Jesus. Did he say if you shall confess in your mouth that you are a sinner? Amesema kwa maana ukikiri kwa kinywa chako ya kwamba wewe ni mwenye dhambi, ukimkiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Unajua maana ya Bwana ni Greek word kurios, the one in charge. In charge of what? Salvation. Mimi nasikiaga watu wanasema Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Nimeokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu. Waelezee sasa ambavyo hawashiriki katika kujiokoa. Unagundua Yesu sio Bwana. He is not in charge of his salvation. It is he or she and Jesus trying to save him or her. Yesu ni Bwana. Unajua maana kusema Yesu ni Bwana? Yesu sio bwana shamba ujue. Jesus is the Lord, but he's not the landlord. So his lordship is in salvation. Si ndio eh? Eh? Yesu sio bwana shamba, si mnajua eh? So when it's come to salvation, Jesus dominates the role. He's a savior. We are not the co-saviors. Not even another one. Not even another God. Anasemaje? If you shall confess with, tutakuja kwenye confess, with thy mouth the Lord Jesus, and you shall believe in thy heart. Ngoja niulize, which one begin? Confess in the mouth or believe in the heart?
Believe.
Si ndio eh? Okay. Can I confess what I don't believe? Possible.
Possible.
But will be hypocrisy. So what the real confession? It begin with heart. Si ndio eh? Okay. So can a bubu believe?
Yes.
Si ndio eh? So now, can I receive salvation by believing? Yes. What the use of confession? It is a description of what I have already received. I have believed in my heart. Sawa. By the way, confession here is beyond saying. Kwa sababu the word confession here is the Greek word homologeo. H O M O L O G E O, homologeo. Ambayo ukiagawa yale maneno mawili inapata maneno mawili ya Kigiriki, homo na logos. Homo na logos. Homo mnaelewa, mmejifunza homogeneous solution, heterogeneous solution kama mnakumbuka, unless kama ulikimbia umande. Homo means same. Logos means speech. So if I say homologos, I'm actually meaning to have the same word with another person. In this context is what God says about me, I agree, or what God has done. So I can use the word homologeo to mean agree. So I may not use the mouth to agree. I can nod. Kwa bubu anaweza kuokoka, si ndio? Sawa. Okay. Kiziwi naweza kumuelezea pia akaokoka. Kwa sababu salvation is for all people. Si ndio? Hello? Kwa it is faith in the heart, man confess in the mouth. Kwa this is the description. Now, if kwa sababu this can be exclusive. Now, I cannot say Jesus the Lord. But there is a way I can agree with his lordship. Without saying. Si ndio eh? Kwa ebubu can homologeo. Si ndio? So he is ready to bring into the mouth, but the mouth cannot utter. Umeelewa eh? Okay. Kwa can I preach to a person in coma na akaokoka? Na akafa bila kurudi from the coma na akawa ameokoka?
Yes.
Yes, kwa sababu the person can believe and agree with what I'm doing, what I'm preaching. Sawa, eh? So the word homologeo, it will serve us with that. Kukiri ni kukubaliana. Sawa, eh? Is to be in the same speech with another man. That's agreement. Homologeo. Hii ilikuwa inatumia hata kwenye kusaini mikataba. Do you agree? You can put a sign as you homologating. Eh? You can Kiingereza kinakuja. Sawa, eh? As the way of what it was spoken above, I agree. Sawa, eh? So it's also say you confess not your sin, lordship of Jesus. Na akaeleza, what do you confess about the Lord Jesus? That God has raised him from the dead. Nakumbuka resurrection, eh? And you shall be saved. So salvation is in agreeing, is what he has done in his death and what? Resurrection. Nakumbuka the name, eh? Yes. Ndio maana akasema hivi, for with the heart the man believe unto righteousness. So ukiwa righteous, si umeshaokolewa? God sees it as right before him. Righteous. Guilty free. Ndio maana ya righteous pale, dikaiosune, without guilt. Asema, and with mouth confession is made unto salvation. So what am I confessing is what I believed. Sawa? Okay. Sasa ngoja basi tuseme tunaongoza watu sala ya toba. Siku ulipohubiria mkutano wa Injili, unasema ni Bwana Yesu, Bwana Yesu. Well, let me say the wrong prayer and the right prayer. Kama nimekuwa subject kusema hivi, kwa sababu pia mtu anaweza akakiri na akawa hajaokoka. So I preached to this brother, akasema walikuja shuleni kwao, wakatishiwa juu ya jehanamu, wakatishiwa moto wa milele, wakaja mbele. Lakini yeye mwenyewe alikuwa hajaamini. Lakini kwa sababu darasa zima walienda mbele na yeye akakaa nyuma. Sasa, Bwana Yesu, Bwana Yesu, mimi mwenye dhambi. Mimi. Hakuokoka. Akasema actually after you preached to me is where I got born again. I did not understand that. Kwa hiyo, kwa hiyo nitamwasema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, mimi mwenye dhambi, mimi mwenye dhambi. Hapana. Una kwanza anajua tayari, ndio maana alikufa ati. Warumi 4:25, alitolewa kwa sababu ya makosa yako na kufufuliwa ili ipate kuhesabiwa haki. Iko straight. Hakuja kwa sababu unatakiwa ujue kwamba mwenye dhambi ndo alikuwa kafa. So confession will be, Jesus, you were raised from the dead. Actually, you start with, you died for my sin and you raised as a victory upon my sin so that I can freely be justified. Confession will be, I believe on what you have done. If I go further, I will say, thank you for dying for me on that cross. Thank you because you won, you got victory upon sin. It's your demonstration that you are capable to save me. I accept that. What further will I pray? I pray and believe that you are going to help me live out salvation. That's the perfect prayer for salvation if you use it. Sawa, eh? It is not about I am a sinner. Mimi ni mdudu tu Bwana. Mimi sijui nimetokea wapi. It is about his lordship. So that will be agreeing with what he has done. Si ndio, eh? You are not agreeing that you are a sinner. You are agreeing of what he has done, his lordship. He has made the Lord and Savior to save me from sin. Tunakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Katika nini? Mungu alimfufua katika wafu. Alifufuka ili anihesabia haki. Actually alikufa kwa sababu ya dhambi zangu. Hiyo ndio cha kukiri. Sawa? Sawa ndugu zangu. So it is as easy as that. We talk about his death and resurrection. Warumi 4:23, 24 na 25. Warumi 4:25, 24 na 25. Namalizia mistari miwili hapa, alafu tunaondoka. 24 na 25. Romans 4. Anasemaje? But for us also to whom shall it be imputed if we believe on him that raised Jesus from the dead. Unaona what to believe? Believe on him that raised Jesus from the dead. Jesus our Lord from the dead. Mona raised him from the dead. Iko sawa? We believe what? Yes, raised him from the dead. Asemaje? Who was Delivered for our offense. So to be delivered unto death is because of our sin or our offenses. Say, deni ya dhambi zangu zilipwa. Now we sing always, deni ya dhambi msalabani ilimalizikia ni huru kabisa. Deni yangu ya dhambi. That's Swahili version of it. Kuna mtu ameimba Kiingereza, inaitwa Kiingereza ile? Kuna dada mmoja aliuimba vizuri sana. I'm not remembering that. Anaitwa sijui nani. Aliimba, amjui Kiingereza cha deni ya dhambi, niwaulize ninyi, you are not the tabula rasa. Hiyo nani ya deni ya dhambi inaitwaje? Eh? Jesus, I got it. Nimewashinda wote.
Paid all.
Jesus.
Pay it all.
Mnakumbuka huo eh? Ah, na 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 na. Sinners and Christians, he. Nenda kaandika Jesus paid it all. Angalau upate playlist moja YouTube. Maana playlist zako nyingi zimeshaharibika. Jesus paid it. Ah, na, na, na. Okay, angalia Wakorinto wa pili 5:21. Anasemaje? 2 Corinthians 5:21. I'm just quickly reading these verses. You see his death and resurrection. Inasemaje? For he has made him to be sin for us,
Hey.
who knew no sin. Who is that? Jesus. That we might be made righteousness of God in him. Wanaambiaga watu, if you read this verse,
You can't go against that. Kuokoka that way. Like mimi mwenye dhambi. You go against with this verse.
we go against this verse. Because actually, wewe ukiendelea kuwa mwenye dhambi, maana yake unasema hujachukua dhambi zangu.
Yeah, you don't believe.
Kwa sababu wewe nikwambie, what God has actually did in Christ ni hivi. Ni hivi. Jesus was sinless. Lakini Mungu kama a perfect judge, a righteous judge, hawezi kupotezea dhambi. So instead of God dealing with your sin on you, he dealt it on himself.
Glory.
Sio kama umeelewa eh? Badala ya Mungu kuhukumu wewe, akaichukua yeye mwenyewe dhambi zetu. Kwa hiyo alifanyika dhambi ili sisi tufanyike haki. Ninaweza kusema Jesus had no any sin except ours. So that we will never have any righteousness except his. That's divine exchange. Let me say something. Jesus was faithful to die as a sinner. So that faith now, I can be faithful to live as holy.
My Lord, my God. Yes.
Kwa nini tusiwe waaminifu kama yeye? Asiyekuwa na dhambi, he's never committed any sin, but he undergo from the worst of the crime ever. Yaani alihukumiwa kama mwenye adhabu, mwenye kosa kubwa kuliko yote. Because for Jews to go on the cross is the last punishment.
My Lord.
Si ndio eh? So he was like a worst of the criminals. Ili asiwepo mtu yote atakayesema Yesu hakumaliza kwa ajili yangu. That's why there is no hakuna mwenye dhambi ambayo neema ya Mungu haiwezi kumwokoa.
Yes.
Na hakuna mtu mwenye matendo mazuri ambayo anaweza kujiokoa. Kwa hiyo if a person want to be saved, he has to look about the substitutionary effect on the cross. Hakufa kwa sababu alikuwa na dhambi. He was thinking of me and you. Kwa hiyo right now when we live, we live on faith on what he has done. He was faithful to die like a sinner so that we can be faithful to consider ourselves holy men in this world, righteous before God. Kwa hiyo ngoja niwaambie, mtu aliyemwamini Yesu Hakuna siku Mungu atamuona mwenye dhambi. Sijasema akosei. We shall deal with that next week. Sijasema akosei. Issue ni kwamba Yesu ambaye hakutenda dhambi alionekana mwenye dhambi na akafa kama mwenye dhambi. Ili awepo, ndio maana is too good to be true. Ngoja nikwambie something I read somewhere many years ago about what God has done in Christ. Nasema this is powerful. Mbona muda unakimbia? Muda nani amekukimbiza? Hallelujah. You see what is happening? Nisema Mungu apotezee dhambi, eh? Kwa baada ya Mungu kusema nimepotezea tu, sina namna nitafanya, he dealt with the sin, but he did not deal on your body. He dealt on the son. Ngoja nisome. God does not condone sin. Hapotezei dhambi. Si ndio, eh? He does not compromise his standards. Okay? He doesn't. He doesn't ignore rebellion. He doesn't. I'll send this to you. He doesn't relax his demands. If there's demand for righteousness, Mungu ameweka asilimia 100 na 100 tu. Sawa? He doesn't relax his demands. He doesn't compromise his standard. He said, rather than dismiss sin, like apoteze kwamba nimewasamehe tu na mna vimeo. He assumes responsibility. He incredibly sentences or punishes himself in Christ. God's holiness is therefore honored. We are redeemed. Our sins are punished. We are redeemed. So what is happening here? God does what we cannot do so that we can be what we dare not to dream. What? Perfect before him. So if you are saying I'm perfect before God, it's not bragging. It's actually saying you did the best job. Oh, usijihesabia haki, usijihesabia haki. Nikisema mimi ni mtakatifu wa Bwana, sio kiburi. I'm actually saying the power of the blood of the Son have cleansed into the perfection. It is not bragging, it is worship. Yaani ndugu zangu, yaani mama yako na ndugu, baba yako amekuja, ulikuwa unaokota barabarani, una hela, umekopa kila mahali, M-Pesa, songesha, timiza, umekopa benki, umekopa CRDB, una madeni mpaka kichwa kina, mpaka kwenye kucha na nywele. Baba yako akaja, akalipa deni lako lote, si ndio? Akaweka hela kwenye account ambayo hata ukinywa na kula huwezi kumaliza. Ameweka bima ya wewe kutokufa na njaa kabisa, si ndio? Ameweka bima ya kutopata kiu hata siku moja. Alafu unaibuka baadaye unakuwa na kikombe mtaani, unasema jamani, mimi maskini, jamani nisaidieni, mimi maskini. Are you insulting your father or not?
Yeah.
Okay, for a believer to say I'm a sinner is not kujishusha, ni kiburi. You're actually saying you did not give enough. You need to bring another Jesus who is perfect than that one. That's what literally you are saying. Maswali? Yeah, tajibiwa tu. Wiki ijayo. Uliza? Let me finish with that question. So he took our position so that we can take his. So Christ's righteousness is ours because our sinfulness was his. Uliza swali?
Na swali kidogo umeni confuse.
Yeah, sawa kabisa.
Saying that we are holy, umesema we're not bragging.
Yeah.
But kwenye Ephesians pale tuliosoma, umesema kwamba salvation is the gift of God, not by our work, and we should not boast.
Yeah. Yeah. Yes. Yes.
So what does it mean not to boast?
Boast means to trust your works, what I have done. Ndio maana amesema pale. Yaani anasema hivi, unajua nimejitahidi sana kuwa mkamilifu mbele za Mungu. Sawa eh? Unajua tunaruhusiwa kuboast about the Lord, eh? It's not about us. We are boasting about him. Boasting pale ni I did something. That's not of works.
Ndio maana ukisoma kwenye verses zingine anasema si kwa matendo yetu mtu asije akajisifu. So kujisifu pale ni matendo yako, not confessing of what you have made off. You are actually saying I did something to get it. That's hiyo bragging ni dhambi. Si ndio eh? Like I did something to earn it. Yeah. So that's the kind of bragging iliyoko pale, boasting iliyoko pale. But when you are saying amenitakasa vizuri sana, mimi ni mtakatifu kwa sababu amenitakasa, you are not bragging about yourself. You are actually considering his sacrifice. Are you looking at yourself by saying amenitakasa sana? No. You are looking unto him. Sawa eh?
Apostle, naweza nikaongeza pia hapa.
Yeah.
Ukisoma Amplified, I love this version anyway.
Yeah.
Kwenye not because of our work,
Anasoma hiyo verse ya Ephesians.
yes, not because of works. Kwenye mabano akasema not the fulfillment of the law's demands.
Yes.
Nilizungumza hicho. Lakini akasema not let any man should boast.
Yes.
Hiyo boast maana yake it is not the results of what anyone can possibly do.
Yes.
So no one can pride himself in it or take glory to himself.
Yes. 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 Kwa you are not saying about ukiwa it shows that you are not involved in the process of salvation. Sawa eh? So if God says you are righteous and you agree, you are confessing right. You are in homology with God. Si ndio eh? Because righteousness, your righteousness is righteousness of Christ. Because he also took your position in sin. Si ndio eh? Kwa hakufa kwa sababu alikuwa ana hatia. Alikufa kwa sababu wewe ndio una hatia. Sasa baada ya Mungu kukuweka wewe ndani, mwingine akakaa wapi? Ndani. Sawa eh? That's it. Umeelewa hiyo? Yeah. So bragging here will mean I did something. Yeah. Mtu mmoja aliniambia, unajua watu wanaofikiri wokovu ni kwa matendo watapata shida sana wakutana na mwizi msalabani. He actually did nothing. Sema tu kumbuke kwenye ufalme wako, ikawa imeisha. Hajawahi kutoa fungu la kumi mahali popote, wala hajaukulia wokovu. Unaenda unasema nimekuwa nikikesha sana nikiomba mpaka nikafika huku. Anasema mimi sijakesha chochote. Mimi mwenyewe nilikuwa katikati ya matukio. Nimepigiwa msalaba hapa. Alafu jamaa akaniambia leo utakuwa na mimi peponi. Ndio ngoma ikaishia pale. Hajakaa Sunday school wala hajakuwa kwenye Bible study kama sisi. That will tell you, acha kiburi, huwezi kujiokoa. Praise Jesus. Yeah. Naona na mambo mengi mazuri ya kusema, lakini muda wenyewe sio rafiki. Can we just end here today ili tuweze kwenda? Kuna siku nilizungumza hivi tukapiga masaa 6 na watu wajisikiwe na nyumbani. Kwa hiyo naomba twende nyumbani. Can we pray? Okay. Do you know you're not confused what to pray? Actually, unaweza kumwambia Mungu asante kwa sababu ulichofanya katika Kristo. That's the greatest prayer you can do every day. Kwa sababu hiyo kazi ni bora sana. You can wake up in the morning usema, Father, thank you for what you have done. Hata kama huna hela mfukoni. You can always be thankful. Sababu ni kazi kubwa ati. Hebu fikiria Mungu angetegemea matendo yako. Ngoja nitumie lugha hii, uingie mbinguni, matendo yako.
My Lord.
Hata barabara hutaiona. But he actually did what you couldn't do. Ili ufanye nini? So that you can remain grateful. Si ndio eh? We can look at his gracious gift and say, Mungu, asante kwa sababu ya Yesu. Asante kwa sababu alikufa kwa sababu ya dhambi zetu. It's something you can say every time. Every time. So believers are very grateful people kwa sababu wametendewa jambo lililo zito sana. Praise Jesus. So next week tutaenda deep kidogo kwenye nini? Kwenye issue ya salvation. Kwanza tunajiuliza swali, how long is salvation? Inakaa miaka mingapi? Sababu kuna Wakristo wana wokovu wa kifafa. They have it today, they born again, and then they get unborn again, then they get born again, again to unborn again. Prum, prum, prum. So kuna wear and tear nyingi sana among Christians. How long do we have it? Do we have until we make a mistake? Au tutakuwa nayo mpaka lini? Is that a good question? Yeah. Na
Kuna swala la kutenga watu wakianguka kwenye dhambi.
Hiyo tutadili nayo maana ya kutenga akianguka. Nimependa neno akianguka. Wanaanguka. Wanafanyaje? Kwanza utajiuliza pia kwa nini wanaanguka? Maana yenyewe ni kimeo. Kwa nini wanaanguka? Wakati walitakiwa kusimama katika wokovu, kusimama na kuenenda. So asante, that's we shall nikumbushe wiki ijayo tu deal nayo. Praise Jesus. Naweza kumshukuru Baba dakika moja hapa. Thank you Lord Jesus. Asante kwa kutupa nafasi tena ya kucheki maandiko. Just going through scripture and see your love. Look at what you have done in Christ. We are just amazed. Hata akili zetu wakati mwingine zinataka kugoma kupokea. How can somebody die for my sin that I cannot pay? I can boast even in this salvation because it's purely your work. I cannot be a co-savior because salvation is not of my own. It's a gift. Nobody works for a gift. Gift is a benevolence, is a graciousness, is a mercy of the one that provides. And we always look at this gift and become grateful. Thank you for loving us. Thank you for Jesus died for my sin. And I believe that now and forever, that my salvation is not based on what I do. It's not based on my work. It's not based on walking or performing the deeds of the law. We understand it's good to be a good Christian, have good works, but the good work does not save us at all. In the mighty name of Jesus, thank you for your salvation. Thank you because we have the other days of discussion ahead, and you are going to help us even to discuss more about the plan you had to save us. Amen. You're blessed. Umebarikiwa sana. Yeah. Lazima mpige makofi hapo. Hata mimi mwenyewe nisingeacha kupiga makofi. Hivi unajua mnapendwa nyie? Mungu anapenda wanadamu, sema wanadamu vichwa ngumu. Hivi mtu mwingine afe kwa ajili ya vimeo vyako?
Hello, haki kwa imani. Tumeona unahesabiwaje haki, unapataje kuokoka, kuokoka ni nini? Tumeona yote kwenye session ya leo. Ninaamini umepelekwa katika hatua nyingine zaidi ya kumjua Mungu katika imani. Endelea kubarikiwa sana, usitoke kwenye channel hii, vipindi vyote vinavyofuata, lakini pia kumbuka kusubscribe, lakini pia ikiwezekana kabisa share na rafiki yako, ndugu, jamaa na yeyote unayempenda, ili naye apate maarifa haya. Hakika hautabaki kama ulivyo. Umebarikiwa sana. Excellence is our portion. Till next week, stay blessed.